Teknolojia ya kujipima mwenyewe kwa njia ya mate, yani vitepe vile vya njia ya mate, imekuja ikiwa na lengo la kuwasaidia wale ambao hawawezi kufika kwenye vituo kwa ajili ya kupima. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao upo unaowezesha watoa huduma kufika kwenye ngazi ya jamii na kusambaza vile vitepe vya kujipima. Lakini pia serikali ipo kwenye mchakato wa kushirikisha maduka binafsi ya dawa kwa maana ya pharmacies pamoja na ADO ili ziweze kuwa zinauza hivi vitepe vya kujipima. Kwa wananchi anachangia kidogo, anapata huduma ya kujipima, na pale ambapo anaona kwamba vipimo vinamuonyesha kwamba anaishi na virusi vya ukimwi, anapata rufaa kwa ajili ya kuweza kufanya uthibitisho, lakini kuunganishwa na huduma za tiba na matunzo. Kwenye eneo la homa ya ini, kama nilivyosema, changamoto ya kwanza ilikuwa ni ufahamu wa ujumla wa kuhusu swala hili la uwepo wa ugonjwa wa ini nchini. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunalifanyia kazi kwa sababu tumeshafanya utafiti ambao unaonesha kwamba Tanzania ni mojawapo ya nchi ambazo zina uambukizo wa juu wa homa ya ini. Utafiti wa mwisho unatuonyesha takriban asilimia 3.5 ya Watanzania wanaishi na virusi vya homa ya ini. Kwa la kwanza ni kuhakikisha kwamba jamii inajua kwamba tatizo hili lipo na lipo kwa ukubwa gani kwenye jamii. La pili ni serikali kushirikiana na wadau kuhakikisha kwamba huduma sasa za upimaji, chanjo, lakini pamoja na tiba zinatolewa. Ya pili ni kwamba serikali imeshaanza utekelezaji wa afua ya upimaji. Kwa mfano sasa hivi wamama wajawazito wote wanapimwa, wanapata huduma za kupima virusi vya ukimwi, homa ya ini pamoja na kaswende, ambavyo vipimo hivi vinakuwa vimeshalipiwa na serikali. Kwa hiyo wanapata bure pasipokuwa na malipo. Ili kuweza kuhakikisha tunaendelea kudhibiti ukimwi na wale ambao wanaishi na virusi vya ukimwi wanajitambua na wanaunganishwa kwenye huduma za tiba na matunzo ili kufubaza virusi vya ukimwi. Na hii ina faida mbili kufubaza virusi vya ukimwi. Inapunguza uwezekano wa uendelezaji wa maambukizi, yani maana yake onward HIV transmission, lakini pia inapunguza uwezekano wa kuzorota kwa afya kwa yule mtu anaishi na virusi vya ukimwi. Kwa maana yake anaweza akaishi maisha ya kawaida kwa muda mrefu, akawa anaishi maisha ambayo kama mtu mwingine tu, kwa maana anakuwa productive na vitu vingine kama hivyo. Kwa utafiti sasa ambao tumerudia mwaka huu 22, 23 kwa mwaka jana, imeonyesha kwamba tumepiga hatua kubwa kwenye vile viashiria vitatu. Kwa tulitoka kwenye ile asilimia 60, sasa hivi tumefika kwenye asilimia 83 ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wanajitambua kama wanaishi na virusi vya ukimwi. Kati yao asilimia 98 wanatumia dawa na wakiwa na ufuasi endelevu kwenye tiba, na kati yao asilimia takriban 95 wamefikia ufubazaji wa virusi vya ukimwi. Pia na vifo vinavyotokana na ukimwi vimepungua kwa kiasi kikubwa.